So leo hapa tumekutana na familia mzuri hapa yenye nataka tujue ni aje. Unajua tumeanza mambo ya loyalty sasa. Loyalty muhimu. Tunataka tupunguze ukimwi. Tunataka tupunguze ukimwi bro. So vile unaona hapa hivi niko na kafamilia kangu hapa hivi kadogo kenye nimemeet leo mtaani huku. Naweza taka tu muwajue vile wanaitwa nini. So as you can see tuko na kijana hapa na tuko na mama hapa. Huyu mama hapa hivi ako na mtoi. So I think mmeona, si ndio?
Eh, tumeona
Mumeona kabisa. For how long has it been?
3 years.
3 years bro. Hey, mazee congrats, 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 congrats.
kweli
Hey, mazee si mnajaribu.
kabisa, iko poa.
Marriage iko aje? Unaweza advise nini mtu mwenye hajaanza marriage sahi?
Naweza mwambia jikaze, afike mahali nimefika.
Aha. Aha.
Mi mahali nimefika nimeona tu, yani marriage iko sawa,
Wewe umesema tu marriage tu iko fine, si ndio?
iko fiti.
So like we yako hauna ngori. So kama mtu kama mimi mwenye sijaoa hivi unaweza ni advise aje?
Yangu haina ngori. Naweza kuambia ujikaze, upate familia kama mimi pia, at least ukuwe na mjunior kama mimi.
Na wewe unaweza ni advise aje Luisa?
Mtafute bibi mpoa loyal, umuone ukuwe loyal kwake.
Huh? Nikuwe loyal kwake, si ndio? Manake unasikia maneno hapa. Sasa hapa si tunataka kujua ni aje mmekuwa na hii relationship, ni challenges gani, ni gani nyinyi hupitia. Unajua mimi naelewa mambo ya family, unaona? Na tunataka tupunguze ukimwi, una get? Eh. Bro, hebu sema.
Yeah. So mi hapo naweza sema ni vizuri tu watu wakae tu vizuri. Kama mimi venye nimekaa na mke yangu, tumekaa tu maisha mazuri, hatuna shida yoyote.
Hamna shida yoyote.
Yeah.
So vile unaona hapa hivi hao wamesema hawana shida yoyote, but sasa we want to go into deep. My guys, tunataka tujue ni nini mwanamke ako nayo kwa simu, ni nini kijana ako nayo kwa simu, ni nini wame contain nini kwa familia, una get? So tuangalie. So mimi nilikuwa na hii idea bro.
Yeah.
Eh? Nataka nijue ni nini okay, ni nini umeficha kwa simu yako na ni nini ameficha. Uko sawa nayo?
Niko sawa nayo lakini hapo
Bro, ni nini? Si umesema uko loyal kwa bibi yako?
ni kweli niko loyal.
Uko loyal kwa bwana yako?
Eh,
Kabisa ile how many percent?
kabisa. 100.
100%. Bro, na wewe?
100.
100%. So what we do, my brother, so unatucheki? So ile kitu nataka tufanye hapa ni guys, tujue simu yako iko na nini, simu yako iko na nini. Unajua pattern ya bibi yako ama pin ya simu?
Naijua.
Unaijua?
Eh.
Unajua pattern ya bwanako?
Eh, najua.
Haya, hebu niambie password ya hii simu yake.
Ah, hiyo bro ni kama sikumbuki vizuri. Ni kama alichange yani.
Si akupatie simu, mpatie simu. Mpatie simu, jaribu kuweka yenye ulikuwa unajua.
Naeka inakataa.
Weka pin bro.
Inakataa.
Inakataa.
Yeah.
Mbona umechange pin?
Mwezi nilichange kwa sababu ya watu wengi walikuwa wanaijua.
Watu walikuwa wanajua sana. Unasikia vile amesema? Watu walikuwa wanajua pin sana. So mimi sijui kitu amemaanisha, lakini anyway, unajua pin ya mzee?
Eh, najua.
Hebu kupatie simu uweke.
Ai, hapana. Ni kama alichange.
Bro, mbona una change pattern?
Unajua zile maishu tu za nyumba, wewe akishika simu kama najua pattern yako anaweza pata kitu hapo, ni kelele tu kusumbuana. So nikaamua tu ni change.
Oh, kwanza kusumbuana. So ile kitu yenye iko hapa hivi tutafanya, nataka nijue ni nini umeweka kwa simu yako. Tutaanzia wewe, unataka tuangalie bibi kwanza ama tuanzie yako?
Tunaweza angalia bibi kwanza.
So umeonelea tu tuanzie kwanza ya bibi. Uko sawa tukianzia yako?
Iko sawa?
Haya, mpatie simu yake atuwekee pattern. Hope hakuna uongo hapa.
Hakuna.
So kitu yenye iko tutaroll in hapa.
I'm clean.
Unataka tuangalie nini kwa hii simu yake?
Tunaweza angalia message, tunaweza angalia picha pia.
Picha na messages.
Yeah.
Uko sawa na messages na picha?
Everything.
Everything. Sasa ngoja kidogo tu, kidogo tu. Sasa kwa hii simu yake nataka tujue yeye ana chatting na nani, yeye hufanya nini. Unaona?
Kweli kweli.
Hivyo ndio tunaendelea tu kuendaenda, si ndio?
Yeah.
So hapa hivi naangalia kwa message zake, naona kuna jamaa anaitwa hapa hivi Dan.
Unamjua?
Dan namjua.
Dan ni nani?
Ni beshte yetu.
Best yenu ni family friend. Do you know him?
Yeah.
Kabisa.
Kabisa.
Bro, unajua watu family friends ni wanakuja kukula bibi yako na ujui.
Kuna huyo namwamini.
Bro, unaamini aje msee? Haya, anyway, acha tu tuangalie next tuko na kuna udem ana chatting naye anaitwa Vera. Hata kuna message imeingia hapa. Kuna udem anaitwa Vera, unamjua?
Vera namjua.
Ni best yenu ama?
Beshte.
Best yenu. Acha niangalie message zenu. Oh, anakuambianga mambo poa. Umeshinda ai ati alikuwa anakuuliza habari ya mtoi. Oh, huyu ni best. So next hapa kuna dem anaitwa hapa hivi Masi.
Masi pia namjua.
Unajua bibi anaweza save mwanaume Masi and then hujui. Unamjua?
Masi namjua ni jirani.
Oh, ni jirani. Ah, kuna jamaa hapa ameseviwa 14K.
14K.
Yeah, 14K. Unamjua?
Ah, namjua, ni beshte yangu.
Ni best yako? Ni best yako mwenye bwanaka ajui ama?
Sidhani kama anamjua.
Oh, so basically what do you talk when you are friends?
Ni salamu tu.
Salamu.
Julia hali.
Bro, uko sawa na hiyo?
Sina shida na hiyo, nishamuuliza akanielezea.
Kakwambia.
Yeah.
Kuna jamaa anaitwa hapa Paul.
Paul.
Unamjua?
Paul namjua.
Unamjua kabisa?
Yeah.
Eh, bro, na unaamini bibi yako?
Namwamini kabisa.
Unamwamini?
Yeah.
Hata naona kuna demu anaitwa hapa Dorcas.
Hao wote nawajua.
Watu unawajua bro? Na Jeldin.
Jeni ni kama simpati vizuri.
Jeldin ni nani?
Ni beshte yangu.
Best yako?
Mm.
Oh, huko ploti.
Yeah.
Huh. So tulikuwa tunataka tujue next ni kuna boy hapa pia ameseviwa Casco.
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 Pia ni kama simpati vizuri.
Umpati, wacha tuangalie message zake. Let's check. Huyu alikuwa anamuuliza kaa hey hey. Hey, nilikuwa nauliza kama kuna stima kwa ploti. Oh, huyu anaweza kuwa ni rafiki yenu kwa ploti. Juu naona anauliza kuna stima.
Mm.
Alafu nimeona you attempted to call, I tried to call you. Yeah, so next tunaenda nimeona hapa hivi kuna boy hapa hivi anaitwa Maina. Ukiangalia kuna Maina hapa, Maina. Maina ni nani?
Mimi ni beshte yangu.
Ni best yako. Acha tuangalie message sasa. Hata naona mna you attempted to call me but I was not available. You attempted to call me but I was not available. You saw you don't talk much na Maina, si ndio?
Mm.
Oh. So acha tuangalie. Nimeona message ya KCB. Unatumianga KCB?
Mm.
Oh, naye bro.
Pia natumianga
Unatumia KCB? Oh, familia yenu mna oh.
KCB.
Oh, kuna jamaa anaitwa hapa hivi Gerard. Gerard, unamjua?
Namjua.
Unamjua? Oh, hata naona amemtumia namba hapa hivi sijui ya oh. So hapa hivi kuna message nyingine inasema nimeenda 0735. Hata sijui ni ya nani but haijasaviwa bro, unaweza cheki.
Oh, hii ni mimi nilikuwa nimetumia masaa ingine.
Oh, ulikuwa unamuuliza kama ameenda. Oh, kaka, ulikuwa unamwambia kama umeenda.
Eh, ni mimi tu.
Oh. So hata nikiangalia hata nimeona M-Gas hapa. Kumbe mnatumianga M-Gas.
Tunatumia mkate.
Oh. So mazee kuna demu naona hapa hivi anaitwa jina ni ngumu bro. Jina ni ngumu. Anyway, naona hawajachat sana si vibaya.
Yeah.
Si kwa ubaya. Hata nimeona kuna caretaker hapa. I tried to call you. Kumbe kuna namba ya caretaker.
Eh, iko.
Kuna namba ya caretaker?
Yeah.
Oh, unasikiaje sasa ukiongea na caretaker hivi unajua huwezi fungiwa rent.
Na hapana. Ni kuongea tu. Hakuna kitu ingine.
Oh, hakuna kitu ingine.
Mm.
Haizi kwambia ni aje bwana ameenda job nikuje hivi.
Hapana.
Uko sure?
Mm.
Kabisa?
Yeah.
Ah, sasa ile kitu yenye iko, acha niingie WhatsApp sasa.
Mm.
Acha niingie WhatsApp nijue ni aje. Naweza kuwa sasa maneno murua iko WhatsApp kabisa.
Kweli.
Si ndio? Ah, mademu hawa mimi nakwambia mademu siku hizi. Tunataka tupunguze ukimwi bro.
Eh, si watu ya kuaminika.
Si watu wa kuaminika. So, hii WhatsApp yake naona kuna boy anaitwa Vinish. Unajua Vinish?
Yeah.
Vinish ni nani? Eh, na uko na mabeshi wengi, tumeona Dan, tuko na Vinish, tumeona sijui Gerard, sijui nani, sijui nani, sijui Caretaker.
Huyo ni
Bro, unamwamini? Uko sawa?
Namwamini tu.
Uko sawa?
Namwamini kabisa.
So ile kitu yenye iko
Yeah.
so far naona kuna Mkamba, kuna Kerry, kuna Gloria, Susan, Lavinia. So in fact hata sijaona Sijaona kitu yenye ni serious sana.
Mm.
Ah. So ile kitu yenye iko,
Yeah.
mimi naona simu yake iko sawa. Sioni nini.
Mm.
Acha niangalie picha. Acha niangalie picha gallery. Najua gallery inaweza kuwa imeficha vitu mingi sana bro, si ndio?
Ni kweli.
So nataka kuangalia hii gallery yake. Hey, naona hapa hivi mmepiga picha mkiwa Uhuru Park.
Eh,
Eh, bro, mnaendanga Uhuru Park?
Eh.
Hey, kama familia.
Mm.
So mkiwa tu hivi Sundays hivi mnatokea mnaenda. Hey, that's good by the way.
kweli.
Congrats man. Okay.
Kweli kweli.
Ukipata time unapeleka mama hivi out na mtoi unasikia vizuri, si ndio?
Eh, si ndio hiyo.
Ndio hiyo. Naona picha nyingine mliko huko KICC bro. Eh, kumbe nyinyi utembeanga hivi.
Si huwa tunatembea sana.
Ah.
Mm.
Alafu naona picha nyingine mlikuwa Galitos. Mlikuwa mnakula chipo?
Lazima hiyo, si unajua mkitembea vizuri sana.
Eh, bro, sura kama umechangamkia familia. Unasikiangaje ukipelekwa Galitos?
Mi feel poa.
Ufeel poa? So sasa hii tuseme hivi tukimaliza hii loyalty ya kupeleke Galitos unasikia vizuri.
Mm.
So mconvince basi akupeleke.
Aha, ndo best najua atanipeleka.
Ama ni end month.
Hapana, atanipelekanga tu.
Eh.
Tunaenda kila weekend.
Anakupelekanga tu kila weekend.
Yeah.
So bro, ile kitu yenye iko, acha tena nijaribu kuangalia.
Yeah.
Yote tu confirm kila kitu ndio ikue confirm it, yani tume confirm kila kitu. Yani like hakuna kitu kingine inaendelea, si ndio?
Ni kweli.
So mi hata sioni kitu ingine. Unapenda picha za dress sana.
Mm.
Ah, unapenda madress? Alafu nimeona unapenda ma nywele nini, nimeona mapicha hivi.
Yep.
Ah, so wewe ni unaweza kuwa hair stylish.
Yeah.
Ah. Bro, mi sioni kitu mbaya kwa simu yake unless nimpatie tu simu yake.
Yeah.
Si at least mi nimecheki ukiangalia nini nini iko sawa.
Sawa. Mm.
Mazee congrats, sawa.
Thank you.
Ah, sasa tumemalizana na picha, tumemalizana na simu ya huyu mama hapa. So what we are doing next ni we want to tunataka tuangalie huyu boys wetu hapa ako na nini kwa simu yake, ndio tu confirm ni aje hii loyalty iko sawa ama iko sawa. Unaona mtu yeye anatuangalia huko kabisa. Hivyo hivyo. So bro,
Yeah.
hebu tuweke pin yako.
Lakini tu si tungeacha hii, unajua pia niko na haraka.
Bro, uko na haraka, bro, uko na haraka kwenda wapi?
Mm. Kuna mahali nilikuwa nataka nikimbie.
Si tuweke tu tuna nini?
Yeah.
Tuweke tu tuna nini?
Sawa, acha niweke lakini nilikuwa tu na mbio.
Ulikuwa unaambia unaenda wapi?
Kuna mahali nilikuwa nifike. Mm.
By the way, ulisema mama anajua pin.
Anaijua? Anaweza kuwekea pia.
Nataka kwanza nataka yeye ajaribu kutuwekea. Hebu tuweke. Tuweke. Hebu guess vile ilikuwa.
Mhm. Ndio hiyo.
Kumbe hata ndio hii. So bro, bro, hii simu yako mazee siko na kelele naona.
Yeah.
Siko na kelele. So tuanzie wapi?
Tunaweza anzia hapo.
Wapi?
Anzia tu kwa message.
Tuanzie kwa message. Uko sawa kwa message?
Eh, alafu naona utaharakisha kidogo juu niko na haraka pia.
Bro, uko na haraka nini?
Kuna mahali nilikuwa nikimbie.
Ah, sawa. Bro, Mama Mike ni nani?
Mama Mike. Mama Mike ni jirani.
Jirani wa kufanya nini?
Ni jirani tu ile mnakuwa tu mabeste tu na jirani. Hivi nikapata namba.
Unamjua Mama Mike?
Mama Mike namjua.
Kabisa?
So next hapa naona kuna message ya kuna namba hapa hivi huja save bro.
Eh.
Hii namba hii.
Oh, naiona.
Unaona?
Mm.
Nasema hey, ni Peki niko kwa Hensley. Alafu unamuuliza ni kama.
Mm.
Alafu anakuambia harakisha. Huyu ni nani bro?
Huyu ni dem mwingine best yangu.
Bro, best yako na mnaenda naye wapi hapa? Anyway, acha tuangalie ingine. Acha tuangalie ingine tusikushuku sana. Aya, kuna huyu Diana mumesave Diana na emojis ni nani?
Diana. Ni best tu, sijui nitakwambiaje, ni best pia.
Acha niangalie hizi message zenu.
Mm.
Naona anasema ati sina fare. Sina fare bro. Kwani huyu mna chat na yeye aje?
Ah, unajua ni ile tu kawaida ya mabest, si unaelewa ile?
Mbise bro na umeoa?
Yeah.
Si mimi naona umeoa na alafu wewe ni msee true hivi.
Ni kweli.
Ha.
Lakini sasa ile ubeste unakuwa tuna beste pia. Asi si mbaya pia.
Yeah, na huyu mwenye umesave hapa baby ni nani?
Nimesema baby.
Yes, ni huyu umesave baby na emojis bro. Kwani unataka kutuchocha hapa hivi na tunaangalia?
Ni kama hata nilikuwa confuse nikasave hiyo.
Uli confuse? Luisa, unasikia hii maneno?
Naisikia. Naisikia.
Unaweza tuambia nini vile anasema hivyo?
Na alikuwa ameconfusiwa na save baby.
Uko sawa na hiyo?
Hapana.
Hebu sumulizie tujue ni nini.
Kwa hebu niambie baby ni nani?
Unajua nilikuwa na save namba yako, sasa sijui niliconfuse aje nikasave hii namba.
Oh, ulikuwa na save namba yangu, so hujui namba yangu, ukasave ya mtu mwingine baby.
So unajua ile namba ulibadilisha ni mpya inanichanganya.
Ah. Sawa, go through the messages.
Umesikia vile amesema bro?
Nimesikia.
Niangalie message zote. So kitu yenye iko, acha niangalie message zenu. Na bro mmechat. Hai. Ati hadi anakutext kumbafu. Kumbafu ni nini bro? Alafu ametuma emoji za kucheka. Anasema thanks baby. Huyu ni nani? Bro. Bro. Mbona sioni maneno yako poa hivi?
Yeah.
Mbona sioni maneno yako hivi vizuri?
Ah, mi niko sawa, sina ubaya yoyote.
Bro, hata naona uko nafuliza.
Nimefuliza.
Oh, kumbe hii maisha, kumbe hata sisi tunaona tumefuliza bro.
Si unaelewa pia.
Haya, kuna namba nyingine hapa hivi naona umeni bro, Niseme ama nisiseme?
Unaweza sema tu.
Niseme ama nisiseme?
Sema.
Niseme ama nisiseme?
Kwani ni gani hiyo?
Haya, acha. Naona hapa hivi anakwambia ati sunitumie 1000 baby, nitakurefund nikitumiwa pesa ya rent. Bro, huyu ni nani?
Huu si ni best tu, ni best.
Best anakwambia ati 1000. Huyu ni nani?
Sasa tuambie ni nani ndio anamjua?
Bro, umeoa.
Nani?
Bro, for God's sake umeoa, uko na hadi mtu hii na bado una chat na mabeshti zako kwa nini?
Si unajua tu ni ile mabeste tulikuwa tunasoma na wao hivyo hivyo sasa.
Na mbona wa save namba zao? Mbona wa save namba zao? Hebu kwanza niangalie WhatsApp yako bro. Wewe maneno yako ni kama iko juu sana.
Mi sina ubaya hata. Mi niko sawa.
Hauko sawa.
Si umesikia hata wife amekwambia tuko sawa.
Juu. Mko sawa? Acha sasa niangalie WhatsApp. Sasa hapa ndio kuna maneno. Nawaambia hapa kuna maneno kabisa yenye mnafaa muangalie kabisa. Be keen sasa. Be keen. Remember to subscribe mazee. Subscribe hapo hivyo tuangalie hii maneno. So before that, acha tumalizie hii maneno hapa. Sasa kuna demu hapa hivi naona ameseviwa Janet. Unajua Janet?
Nani simjui?
Janet ni nani?
Ni beste pia.
Mwenye unamuita ati mtu anakwambia rada safi, unasemaje, niko si ukamu unipikie lunch bro. Anakupikia wapi lunch na uko na bibi?
Yaani ile tu tulikuwa tuna joke. Si ati tulikuwa serious.
Alafu anakwambia no, mbona I'm busy, ati wa okay utakaa when sasa. Alafu anakwambia kesho. Alafu kesho inafika anasema unakam ama ya, alafu kam Tumaini. Bro, unaishi wapi?
Naishi tu pale PCA.
PCA. So mlimit na yeye Tumaini. Unajua mnaishi huko area ya Tumaini?
Yeah, hapo tu PCA.
Hapo hivyo hapo PCA. Sasa naona hapo hivyo anamwambia ati kam Tumaini. Alafu anamwambia okay. Alafu ni kuwait ama hey, niambie hakuna, kwani huko unakaa I'm busy. Bro, kwani huyu mwenye unachinjia hapa nje ni nani huyu? Si uambie tu mama ajue ni nani.
Si nimekwambia ni beste. Hatuna ubaya na yeye.
Best. Best mgani huyu? Juu mimi sielewi.
Tulikuwa tunafanya tu jokes. Unaelewa zile joke yani. Hakuna venye tulikuwa serious na hiyo maneno.
So ika happen aje mkaanza ku as in hiyo design ya love nini nini nini. Juu hata naona unamwambia ati utakam then uende or sleep over. Bro,
Yeah. Bro, si tuachie hapo. Tuachie tu hapo juu.
kwani umekuwa wapi ya kichati hivi? Umekuwa ocha ama?
Hapana. As in, siwezi shika tu simu yake hivyo nianze kuangalia tu text.
Anakukatazaka simu yake.
Sasa
Bro, mbona unakataza bibi yako simu?
Si unajua simu zinaleta maneno kwa nyumba.
So bro, umeoa alafu unaanza kusumbua mama design ya unamcheat na mademu mwingine ati in the name hutaki aguze simu.
Ah, si hivyo, si hivyo.
Mbona?
Unajua mama akishika simu kwa kelele inatokea.
Joto unaona udemu anakwambia ati nitakam then nirudi wazi, alafu namwambia wazi ati promise walai si you promise you si usikose kukam leo 7, alafu promise si utanipea bro, utanipea nini?
Sasa hapo sijui unajua.
No, hapa hivi tunafaa tujue message hapa hivi. Message ndio hii hapa. Ati si utanipea. Alafu unasema nini? Si tutafuck. Bro.
Yeah. Ni kama hapo nilikosea bana.
Bro, dada yako.
Hapana. Hiyo siwezi.
Ulikosea aje message? Na umenyamaza Luis?
Nashinda tu kenye nitamwambia.
Unashinda tu kitu unamwambia, juu ni bwana wako mwenye unapenda, mwenye mmedate na yeye 3 years hadi mko na mtoi. Na expect ukuwe na ile motion ya anakucheza aje? Haya, naona hapo hivi anasema tutafuck, alafu anasema Odemo anasema no, atiacha hizo, anamwambia serious, ati wazi kesho na kutegea. Alafu anasema, alafu hakujibu. Naona morning, morning true. Uliona unipime? No. Ulidu nini? Hakuna. Bro, huu demu unasema mdate.
Hatudate kabisa kabisa.
Hadi naona hapa hivi anamwambia, anakwambia ati leta pesa ya P2.
Eh?
Ndio message.
Huyu mtu hata sijui na yeye. Kwani wewe unataka kutuharibia familia yangu? Unataka kutuharibia familia?
Hapana. Hapana, hapana.
Hapana, wewe kuja tu hapa.
Wewe bro, unataka kutuharibia?
Hapana bro.
Ati?
Bro, nimeona hapa hivi message ya
Nini mbaya?
Peace.
Ah, wacha kuingilia familia yangu bro.
P2.
Hakuna cha kuingilia familia.
Bro, ni nini?
Ah ah, familia yangu achana.
Mi natry kukuambia ukuwe loyal kwa bibi yako.
Kwanza wewe nimekuchukua kama mtu mzuri lakini unataka kuharibu familia yangu.
Si familia.
Ah ah, acha kutetesha mtu.
Hebu explainia kwa bibi yako kitu unafanya.
Hakuna, hebu niambie nini P2, P2, P2
Ah.
P2 ni ya nini?
inamaanisha?
Ah bro, hebu
Bro, P2 ni ya nini?
Hakuna cha bro hapa.
tuache hiyo story. Tuache hiyo story.
Hakuna story ya bro, hakuna story ya bro hapa hivi.
Hakuna cha bro.
Hakuna story ya bro hapa hivi.
Kwa hiyo unaingilia familia yangu aje?
Hakuna story ya bro hapa hivi.
Ah.
Ile kitu yenye iko ni, hebu sema ukweli.
Mimi sijui hapo naweza sema aje.
Unaweza sema nini, Luisa? Na expect ukue ile emotion ile unasema ni nini inaendelea.
Hebu niambie P2 inamaanisha nini?
Nimeona hapa hivi message ya P2.
P2 inamaanisha?
Bro, tuache hii maneno.
Ah ah, wewe ndio nakuuliza P2 inamaanisha?
Ah, ni wacha.
Sasa vile mnaweza ona maneno ni si ngumu, si
Twende tu solve hiyo.
Hakuna cha kusolve kitu yote kwa nyumba.
ngumu, si hivyo.
Hii ni P2 inamaanisha?
Twende tu solve hiyo maneno kwa nyumba.
P2 inamaanisha nini?
Achana na huyu mtu. Huyu ni mtu amekuja kuharibu familia yetu.
Amekuja karibu na message zimepatikana kwa simu yako.
Ah, achana na huyu mtu.
Bro, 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 bro.
Alipata message yako akatuma tu message akatoka kwa simu.
Anaweza tuma message hapa. Anaweza forward message.
Ametuma saa ngapi?
Ati mimi naweza tuma message hapa.
Si umesema ni best yako.
Mimi simjui.
Uniambia ni best yako.
Mimi simjui.
Umjui sahi.
Simjui.
Hebu niambie P2 inamaanisha?
So hapa vile unaona
Wacha tukasolve hii maneno kwa nyumba.
Vuruga sahi. Hakuna cha kusolve kitu yote kwa hakuna.
Wacha tukasolve.
maneno imekuwa
Acha
Tulia, tulia.
ngumu.
kunishika. Ni P2 inamaanisha nini?
Si tulie. Wacha tukasolve.
P2 inamaanisha?
Wacha tukasolve kwa nyumba.
P2 inamaanisha?
Sijui hapo nitasema.
Bro, umepatiana mimba nje?
P2 inamaanisha?
Umepeana mimba nje?
Ah, sijapeana.
So ni nini?
Alafu ni nini inamaanisha hapa?
Ah. Bro, siwache
Hadi mtu yeye analia bana.
P2 inamaanisha?
hiyo story.
Story gani bro?
Bro, wacha hiyo story.
Mimi nataka ukuwe loyal kwa bibi yako, una get? So mimi sitaki uanze kumcheat.
P2 inamaanisha nini?
Sasa unaona hata yeye ananiamini.
Nani?
Wewe ndio umekuja kuharibu.
Mimi sijaribu bro. Mimi hakuna vile unaweza kuwa cheat dem mwingine. Unajua vile tutataka hao madem. Unaona huyu dem vile unamuona hivi? Si unajua ni watu wangapi tu wanamtaka hapo hivyo? Sema tu ukweli.
Aki, surely unanicheat na dem. Alafu nataka kusema ni best yako.
Ah, si hivyo baby.
Hey, we,
Si
Sasa best yako mgani mwenye? We, best yako mgani?
wacha hizo baby. Ni nini?
bibi wako nani?
Sasa umeanza kunikataa.
P2 inamaanisha nini?
Huyu mtu amekuja kuharibu.
P2 inamaanisha nini?
Huyu mtu amekuja kuharibu.
P2 inamaanisha nini? P2 inamaanisha nini?
Wacha tutaongea maneno kwa nyumba.
Hakuna cha kuongea, tunamalizia hapa. Hebu kwanza nishike mtoto.
Tutaongea.
P2 inamaanisha?
Tutaongea kwa nyumba.
P2 inamaanisha? P2
Ni
Tutaongea kwa nyumba.
inamaanisha nini?
kunoma bro.
Tutaongea kwa nyumba.
P2
Bro, ni
Tutaongea kwa nyumba,
inamaanisha nini?
kunoma hapa.
P2 inamaanisha?
ni hivyo nimesikia.
Bro, ni kunoma.
P2 inamaanisha?
Wacha tukaongea kwa nyumba.
P2 inamaanisha?
Wacha tukaongea kwa nyumba.
Hey, hey, hey.
Bro, ni kunoma.
Wacha.
P2 inamaanisha nini?
Nisamee, wacha tukaongea kwa nyumba.
Kiwa mwanaume.
Bro, check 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 check.
Wacha tukaongea kwa nyumba.
Unanijua vizuri wewe.
Sasa hapa hivi inabidi tumeangalia ni nini sinema.
P2 inamaanisha?
Nimesikia.
P2 inamaanisha?
Vitu inamaanisha nini bro?
Wacha tukaelewane kwa nyumba.
P2 inamaanisha nini?
Wacha tukaongee kwa nyumba.
So hapa.